Ndugu zangu, wanafamilia wenzangu wa BCIMC, tunawashukuru sana wale ambao wameendelea kusafiri na wingu toka tumeanza ziara hii ya jimbo la Mbeya mpaka tupo hapa Tukuyu.
Ndio.
Hivyo nilikuwa napenda kuwatia moyo na kuwahamasisha kwamba tuendelee kusafiri na wingu. Tupo Tukuyu lakini tunaelekea pale Uyole ya Kati. Unaweza kuendelea kusafiri na wingu kutokea hapa tupo Tukuyu tunaelekea Uyole ya Kati. Tunawakaribisha sana mwanafamilia wetu.
Kabisa. Dr. Lin, neno la Mungu linasema kwamba tusichoke kutenda mema.
Yes.
So umeshawahi kusoma huo mstari?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tunawaambia wale ambao mnaosafiri na wingu, tusichoke kutenda mema.
Ndiyo.
Tuendelee kusafiri na wingu hili bado linatembea. Safari hii ndio kwanza sasa tunaanza safari, tunaelekea pale Uyole.
Ya kati.
Tutakaa siku 2, lakini pia tukitoka hapo tunaingia Mbarali, tuna siku 3.
Tunaelekea Mbarali. Ndiyo.
Kwa hiyo wingu bado tunatakiwa tutembee nalo.
Bado linaendelea. Ndiyo.
Kwa hiyo nikuombe tu ndugu yangu, rafiki yangu, familia yangu ya Bible Church, tuendelee kupanda. Hatujui mbegu gani ambayo itakayoota. Anasema upande asubuhi, upande mchana, upande na jioni.
Mchana, upande jioni.
Hujui mbegu gani itakayoota.
Kweli.
Si ndio?
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tunawapenda sana.